Ikiwa ni maadhimisho ya kwanza ya siku ya mazingira nchini Kenya, Kurunzi ya Tana imepata fursa ya kuzungumza na afisa wa magereza Christopher Chalongo, mwanamazingira ambaye ni mwanzilishi wa bustani ya Green Valley mjini Hola, kaunti ya Tana River. Afisa huyu wa gereza la Hola anatueleza kwamba mizozo ya rasilimali kati ya wakulima na wafugaji kaunti ya Tana River ndiyo iliyomshawishi kuzamia wanamazingira, hususan ukuzaji wa miche na upanzi wa miti kama njia mojawapo kabili mabadiliko ya tabia nchi.
Leo ikiwa siku ya mazingira, na nashukuru sana na nafurahi sana kwa ajili ya mambo haya, kwa sababu mimi ni mwana mazingira na mambo ya mazingira ni mambo ambayo yako ndani ya moyo wangu, ya kwamba hata kama nafanya kazi na idara ya magereza, lakini mambo ya mazingira yamekuwa ni mambo mazuri sana upande wangu, na mimi nimekuwa champion kidogo wa mazingira Tana River County, nikikuwa inspired na hali ya Tana River, kwa sababu mimi nilikuwa posted hapa Tana River 2018, na kila nilipokuja nilikuwa nasikia redio zikiongea kila wakati, tudumishe amani, tudumishe amani. Siku moja nikaulizia watu kwa nini kila siku redio zinasema tudumishe amani. Nikajua kumbe kulikuwa na shida kati ya wafugaji na wakulima, ambapo wafugaji wanalisha mifugo yao wakati mwingine kwenye mashamba ya wakulima. Lakini chanzo ambacho kilikuwa kimekuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa mvua Tana River. Kwa hivyo niliposikia mambo hayo niliguswa moyoni mwangu, nikasema ya kwamba je, suluhisho la kupata mvua Tana River ni kitu gani? Nikagundua kitu moja ya kwamba Tana River ni mahali ambapo kuna ujangwa fulani, hakuna miti, ambayo miti ndicho chanzo cha mvua. Kwa hivyo nikapata ule msukumo ndani yangu ya kwamba wakati ninapotoka kazi ni kitu gani ambacho nitafanya ili ya kwamba nikapunguze kwa kiwango fulani, manake hata mimi nikiwa afisa wa usalama haya mambo yananigusa moja kwa moja. Kwa hivyo nikaamua ya kwamba wacha nianze shughuli hii ya kubadilisha mazingira ili kwamba tupate hii mvua, ili watu wetu wafugaji wapate nyasi ya kutosha na wale wakulima wapate mvua kwa ajili ya kupanda mazao yao ya shambani. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 2018 nimekuwa mwana mazingira kabisa hapa Tana River, ili kwamba kupanda miti, kukuza miti na pia kuendeleza kuboresha mazingira.
Chalongo anasema wana mazingira umempa fursa kutangamana na vijana ambao wanamsaidia katika safari yake ya utunzaji wa mazingira, ambapo kulingana naye fursa hiyo inawaepusha vijana kutokana na matumizi ya mihadarati.
Tunajua kwamba vijana wako na changamoto ya mambo ya mihadarati, lakini mimi kama kijana nilichagua ya kwamba baada ya kutoka kazi, je, ni shughuli gani ambayo najishughulisha nayo ili kwamba nisipate muda wa kupotea. Ndiposa pia hii ikawa pia chanzo pia ya kwamba nikitoka kazini mimi huwezi nipata mahali nyingine, kwa sababu sijajihusisha na mambo ya kando kando. Mimi nikitoka kazini unanipata hapa. Lakini pia nimekuwa na vijana ambao nimekuwa nikiwa empower, kwa sababu mambo haya ya mazingira huwezi peke yako. So nimekuwa na vijana ambao kidogo wananisaidia kwenye shughuli hii.
Afisa huyo sasa anatoa wito kwa vijana kukumbatia fursa zilizopo katika utunzaji wa mazingira na makabiliano ya mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza uhaba wa ajira.
Nachukua fursa hii kutoa wito kwa vijana, kwa sababu mazingira haya sisi ndio tunayohitaji, kwa sababu tuko na muda wa kuishi dunia hii, Tana River hii. Kwa hivyo sisi mazingira ndio ambayo yanayotu affect sana, na sisi ndio tuko na uwezo wa kuyabadilisha, kwa sababu vijana tuko na nguvu. Lakini unapata vijana wengi wanatumia muda wao katika mihadarati, wanavunjika moyo. Lakini sisi kama vijana tukichukua fursa hii na kukumbatia mambo haya ya mazingira, mimi najua ya kwamba ina manufaa, kwa sababu hutakosa chakula na pia tunazidi kubadilisha hali yetu ya anga.
Akitufungia simulizi yake, Chalongo anaimani kwamba juhudi zake zitasaidia kuafikia lengo la serikali la upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 kusuluhisha changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuwa na hali ngumu ya tabia nchi, tumekuwa na shida ya climate change, na the solution ya climate change ni upanzi wa miti, kwa sababu miti ndio inayobadilisha mazingira. Tunapata mvua, tunapata ile ozone layer, Kunakuwa na hiyo shida ya global warming inapungua.
Dennis Maithia, KYTV, katika bustani la Green Valley mjini Hola, kaunti ya Tana River.